Klabu ya Young Africans imethibitisha kuachana na kocha wake raia wa Ujerumani Sead Ramovic pamoja na msaidizi wake Mustafa Kodro. Hii ni baada ya taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao na vyombo vya habari juu ya kocha huyo kuondoka katika klabu hiyo, ambapo rasmi sasa klabu ya Young Africans leo Februari 4 mwaka 2025 imetoa taarifa kwa umma katika kuthibitisha hilo. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans inasema kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2015-2016 akiwa na klabu ya MC Alger. Hii ndio taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Young Africans kuthibitisha kuachana na Sead Ramovic ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria, na inasemekana kuwa amevunja mkataba na klabu ya Young Africans kama ambavyo Yanga wamethibitisha hapa taarifa kwa umma kuwa wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha huyo. Na inasemekana kocha huyo amepata mshahara mnono kwelikweli katika klabu hiyo pamoja na mkataba wa mwaka mmoja na nusu katika klabu hiyo ya CR Belouizdad ya Algeria, na anatarajiwa kuchukua mikoba ya kocha Abdelkader Amrani ambaye ameachana na timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Na nikufahamishe machache kuhusiana na kocha Miloud Hamdi aliyetangazwa na klabu ya Young Africans kuchukua mikoba ya Sead Ramovic. Huyu ana uraia pacha wa Algeria pamoja na Ufaransa. Amepita katika vilabu mbalimbali hapa barani Afrika. Mwaka 2015 alikuwa kocha msaidizi wa USM Alger ya Algeria, na 2015 mpaka 16 akateuliwa kuwa kocha mkuu. Mwaka 2016 akafundisha katika klabu ya Nahdlatul Berkane ya Morocco, na mwaka 2017-2018 akarejea tena katika klabu ya USM Alger. Mwaka 2018-19 akafundisha katika klabu ya Al Salmia Sport Club ya Kuwait. Mwaka 2021 akafundisha katika klabu ya CS Constantine Algeria, na msimu wa mwaka 2022-2023 akafundisha katika klabu ya JS Kabylie ya Algeria. Akiwa katika klabu ya USM Alger msimu wa mwaka 2015-16 alichukua ubingwa wa ligi kuu soka nchini Algeria, na katika msimu huo wa mwaka 2015 akafika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika fainali hiyo alikutana na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wakapoteza mbele ya TP Mazembe, na hivyo Mazembe wakachukua ubingwa na USM Alger wakimaliza nafasi ya pili katika michuano hiyo. Na katika huo msimu ndo ambao Mbwana Ali Samatta alikuwa top scorer na akiwa na mabao 7, msimu huo ambao Samatta alishinda tuzo yake ile ya mchezaji bora barani Afrika. Una maoni gani juu ya taarifa hii? Tafadhali unaweza kuniandikia katika eneo la comment, na comment yako nitaisoma pindi tu utakaponiandikia.